Programu yetu ya Royal Tour hatimaye tumeweza kufikia takriban watalii milioni 1.8, tunakaribia milioni 2 muda si mrefu, na tunawashukuruni sana sana sana. Bila nyinyi tusingeweza pia kupiga hatua hii muhimu. Lakini hata hivyo malengo yetu bado ni makubwa. Ukiangalia kama chama na kama taifa, tunayo malengo ya kuendelea kuongeza idadi ya watalii si chini ya milioni 5 na kuwa na mapato yasiyopungua dola bilioni 6. Si fedha ndogo kwa muda mfupi. Tuna mwaka mmoja tu umebaki na miezi kadhaa. Bila kujipanga vizuri zaidi, kwa hakika hatuwezi kufikia azma hii ambayo taifa linalo.
Nilikuwa naangalia takwimu hapa za 2019 kabla ya COVID. Dunia nzima kwa mwaka ilikuwa na watalii 1.5 billion na walichangia 10% ya GDP, asilimia 7 ya international trade, asilimia 30 ya export of services. Lakini katika hiyo share ya Afrika, the entire African share in the tourist market, 0.3. Wakati share ya Afrika kwenye population ni ngapi sasa? More than 15%. So basically Africa can be ignored na bado dunia isitikisike because 0.3 is very small. Kwa hiyo as much as we tunapambana kuhusu Tanzania hapa, lakini ni muhimu sana tujue kwamba we need to contribute to the globe, duniani huko. Kwa hiyo wenzetu ambao wanafanya sekta ya utalii, tuna kazi ya kufanya ili kuonyesha uwepo wetu katika dunia hii, katika angalau tusogee, tuingie hata kwenye digit moja basi. Lakini kwa kweli kwa sasa share yetu bado ni ndogo sana globally. Maelekezo, lakini sababu mimi ni kakake, hawezi kunipa maelekezo.
Watu wanataka kuwekeza, lakini National Housing wana maeneo, TBA wana maeneo na baadhi ya taasisi zingine. Basi kwenye timu yetu yaweze kuainishwa, na kama kuna uwezekano wa kuingia partnership, wawekezaji hawa wajue, na wengi wangetamani sana kufanya kazi na serikali, hasa kwenye maeneo prime tulionao katikati ya mji. Mfanya kazi nzuri sana ndugu zetu wa Arusha ACC hapa katika kutujengea ukumbi. Tungeomba pia ule ukumbi uwahi ili tuende kwenye awamu ya tatu ya kuwa mji wa utalii wa mikutano. Kwa kuwa Arusha hali ya hewa ni nzuri na swala la usalama nimewahakikishia, na wala hata mkisikia kuna kelele huko mtu anaandika Arusha siku na nini, hakuna vurugu. Kama nimekaa na wale wadogo zangu wale wanaojiita.